Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Sasa mimi niko kwenye isolation, niko Dodoma, lakini nimeamua kwenda kwenye self isolation ili siku zipite, kwa sababu unajua ukishasemekana kwamba familia yako ina ugonjwa huu, kila mtu kwa jicho la hofu kwamba wewe ana vipi, unaingiza hofu katika jamii. Kwa hiyo mimi nimeamua kujifanyia self isolation, nimeamua tu kukaa nyumbani, kufanya kazi zangu kuanzia nyumbani, na nimedecontaminate nyumba yangu.
Kujitenga.
Kama kwa mfano kama ina tatizo lolote, nasubiri majibu yangu taarifa kwamba pengine sikupata maambukizi, ni jambo la kumshukuru.
Ndio.
Lakini kama nimepata maambukizi, vile vile kuna utaratibu ambao utafuata baada ya hapo. Kwa hiyo hili swala sasa naangalia mimi nimeweza kujifanyia self isolation, niko nyumbani na wafanyakazi wangu hapa nao nimewafanyia isolation. Nyumbani kwangu Dar es Salaam amefanyiwa isolation, mgonjwa yuko kwenye isolation yake nyingine.
Okay.
Lakini kuna marafiki zetu wengi ambao tulishakuwa nao in touch kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Sasa hao wakoje? Wamefikiwa wangapi wakati hawajafikiwa? Sasa unaweza kujikai nini kwenye familia yangu, kwa sababu mazingira yangu pengine yananihusu. Lakini kuna watu, kuna madereva tumefanya nao kazi, kuna walinzi tumefanya nao kazi, tumesafiri kwenye madege, tumesafiri kwenye magari. Kwa hiyo siwezi kuwa na uhakika jambo hili litakuwa kiasi gani, na kwa sababu hawapimwi, wengi hawapimwi, hatujui sasa ni wangapi wameshaathirika.
Ndio.
Na kwa sababu sasa wao bado wako huru mtaani. Kwa mfano, tangu niseme ukweli tu kwangu, tangu mimi nimeachana na mwanangu nyumbani ni kama siku 12 zimepita, siku 12 ni muda, lakini nimekwenda Dodoma, nimekwenda Arusha, nimekwenda Moshi, nimehudhuria mazishi, nimerudi Dar es Salaam, nimekaa kwenye kikao kamati.
Sawa. Ndio.
Sasa bado kupata majibu kwamba mtoto ana tatizo hili, hapo katikati kutana na watu wengine wengi kwa mamia.
Ndio. Ushakutana na watu. Ndio.
Sasa tunaomba Mungu tu kwamba iwe kwamba hawakuambukizwa. Unaona?
Sawa. Ndio.
Sasa mimi kwa kujifungia nimesema okay, mimi nakuwa kama kielelezo kwenye self isolation, sita kutoka kwa muda wa siku 14 mpaka nihakikishe kwamba kweli sasa zile siku za kumatua kwa ule ugonjwa zimeshapita.
Ndio.
Hapo naweza nikatoka nikajumuika na watu, kwa sababu nataka kuonyesha.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.